Endelea. Sasa kilichokuja kutokea kuhusiana na mchezaji huyu ni kwamba kwa mujibu wa Kagera bwana, wenyewe wanasema taarifa za kutambulishwa kwa mchezaji huyo wameziona kupitia mitandao ya kijamii.
Eh?
Aha.
Wameshtukizwa.
Wameshtukizwa kwamba tu mchezaji huyo hapa pap, na mtu mwingine akadukua akasema ndio maana bwana wekundu wa Msimbazi Simba hawakuweka hata picha nyingi. Yaani unajua wako na picha lakini iko hiyo moja tu.
Moja tu
Sasa vipi? Sasa tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa Ali Masudi, huyu ni katibu mkuu wa Kagera Sugar kuhusiana na hili sakata.
akifanya mahojiano na Yusufu Bakari Mkuli.
Kiukweli tumeona kwenye mtandao, kwa hiyo watakapokuja kwetu tunajua namna gani ya kulihandle. Tukielewana bila shaka baraka zipo, kwa sababu sio wa kwanza, wa pili, wala hata kuwa wa mwisho.
Mkielewana vipi? Ina maana kwamba Simba wamemtambulisha mchezaji ambaye bado ni mali yenu?
Hatuhitaji kusema hivyo kwa sasa, lakini sisi tumeona kwenye mtandao, kila kitu kitakuja baadaye, kitakuwa clear.
Lakini unavyosema kwamba wao wakija ndio mtaangalia mfanye nini, ina maana basi mtakuwa mmemruhusu. Kama sio hivyo, basi na nyie mtakuwa mmepigwa na mshangao wa kuona mchezaji wenu akitambulishwa katika klabu ya Simba.
Of course scenario ni kwamba tumeona kwenye mtandao, we ridhika na hilo bwana Mkule, lakini tunafanya biashara ya mpira. Mpira sasa hivi ni biashara kama unavyojua. Maisha mazuri na progressive ya Yusuf Mhilu kwetu sisi ndio kitu cha muhimu. Hatuhitaji kusababisha chochote ambacho kitasababisha obstacles kwenye career yake ya mpira. Kwa hiyo tumeona kwenye mtandao kuna vitu vya kuvidiscuss, tunaamini tutakaa tutadiscuss, mwisho wa siku tutaelewana.
Hii ina afya kweli? Inawezekanaje mchezaji atambulishwe alafu ndio discussion ifanyike, wakati imezoeleka discussion lazima ifanyike ndio mchezaji atambulishwe? Ina maana hapa basi kuna kitu hakiko sawa, Ali, na unaficha.
Yaani na ningependa sana ningekuomba uchukue kwenye point ninazokuambia. Tumeona kwenye mtandao Yusuf Mhilu ametambulishwa rasmi Simba. Kuna vitu vya kudiscuss sisi Yusuf Mhilu na Simba, na commitment yetu sisi kwa Yusuf Mhilu ni kumsaidia kuprogress kwenye career yake ya mpira. Hakuna kitu ambacho tutasababisha Yusuf Mhilu afeli kwenye hilo kama kipo ndani ya uwezo wetu.
Wewe si kiongozi wa mpira?
Ndio.
Hiki ambacho kimefanyika ni professional ama sio professional?
Inategemea unaongelea engo ipi, labda uniambie upo kwenye engo gani.
Nazungumzia engo ya mchezaji kutambulishwa akiwa bado hajamalizana na nyie, ama klabu ambayo imemsajili ikiwa haijamalizana na nyie.
Sijajua umepata wapi kwamba klabu iliyomsajili haijamalizana na sisi au Yusuf Mhilu hajamalizana na sisi. Sijajua hiyo logic umeitoa wapi, lakini kuna vitu vichache ambavyo tutaweka sawa.
Hiyo logic Bwana Ali, hiyo logic nimeitoa kwako kwa sababu maelezo yako yanasema kwamba mmeona tu akitambulishwa na Simba wakija ndio mtazungumza nao, wakati shughuli tayari imekwisha malizwa na Simba.
Hapana, kama umesikia hivyo sikukusudia ulichoelewa, umeelewa vibaya.
Kwa hiyo mchezaji Yusuf Mhilu ni mali ya Simba,
Simba amemtambulisha Yusuf Mhilu, ni mali yao Simba.
na hizi mmetoa baraka zenu nyie.
Sisi hatujaongea chochote, ndio maana nakwambia tutakapokuwa tayari tutaongea kila kitu na itakuwa clear.
Mnashindwaje kuongea chochote wakati mchezaji ni mali yenu? Hamuoni kwamba huu mpira mnaupeleka katika sehemu ambayo sio?
Yusuf Mkule, hatuongei kwa sababu kuna watu wanahitaji kuongea au kuna chombo fulani cha habari kiko interested kusikia tunaongea nini. Tunaongea tunapofanya makubaliano ya tuongee nini na kitu gani tunaongea na ni nani wa kuongea. Tutakapokuwa tayari kuongea, tutamseti mtu wa kuongea na kila mtu atajua nini tumeongea.
Mhilu ana mkataba na nyie au amekwisha maliza mkataba na nyie?
Sisi na Mhilu, mambo yetu ya Mhilu tumekubaliana kuto kuyaweka wazi kwenye media. Sisi na Mhilu ni miongoni mwa vitu ambavyo tunakubaliana nao wachezaji. Kwa hiyo hatuko tayari kuongelea chochote juu ya ishu ya Mhilu, isipokuwa tu ni kwamba tumeona taarifa za kwamba Yusuf Mhilu ametambulishwa na Simba kama mchezaji wao jana.
Mr. Ali, mbona tuchanganya Mr. Ali? Vipi?
Yaani mimi sijamuelewa chochote.
Aki mwanzo umeanza hivi,
Binafsi pia mimi.
Yaani anafanya hiki, mimi sijamuelewa chochote.
mwishoni unamaliza hiki.
Yaani sijaelewa chochote, yani ni yake anataka kutuambia nini yani. Kwa sababu anaonekana huyu kweli kiongozi wa mpira huyu. Sijui anaiongozaje timu yake.
Ngumu.
Anasema hiki, anasema hiki, tumeona kwenye mitandao, ukija hatuna shida na Simba, sijui tutatoa taarifa, hatutaki kumharibia karia yake.
Hatutaki kumharibia.
Yaani ametoa kauli nyingi ambazo ni za kujichanganya tu. Mkule anamuuliza maswali ya msingi kabisa. Angesema bado hatujamalizana na Simba lakini hatutamzuia.
Mhilu kucheza Simba tu, Simba wakija tukikaa tukiongea vitu kama hivyo, au hatutaki kumtoa Mhilu kwa sasa,
Na swali la msingi zaidi ilikuwa mna mkataba ama hamna mkataba?
tuna mkataba, hayo mambo sijui hatuna, yani
Jibu tunao ama hatuna?
Unajua bado katika ulimwengu wa sasa hivi ambao watu tunazungumzia mpira kama uko katika modern era, ni ushamba kusema kwamba unapoulizwa kama mchezaji mna mkataba naye au hamna, ukasema tumeamua kufanya siri. Siri ni how long the contract is. Lakini kusema kwamba tuna yani
tena hiyo wala sio siri.
Hakuna siri
na wala yenyewe pia sio siri.
Siri labda inaweza ikawa ni malipo.
sasa.
Ehe. Lakini kusema kwamba mna mkataba na mchezaji au hamna ni kitu ambacho ndio au hapana.
Swala rahisi sana.
Au hata kama Simba imefanya mistake ya kumtambulisha malizano na Mhilu na wao wana mkataba naye, angesema tu kwamba Simba waje tumalizane, kwa sababu anaonekana na wao hawataki kumzuia Mhilu.
Yeah.
Yaani sijui lengo lake la, sijui alikuwa anaongea nini kusema kweli.
Labda hakuwa tayari alikuwa anahofia nitazungumza hiki kinaweza kasababisha hiki na nini na vitu kama hizo. Lakini honestly speaking, kwa maelezo yake jinsi inavyoonekana, Mhilu na Kagera maybe bado wana mkataba na Kagera wanaisubiri Simba kuja mezani.
Na ingekuwa simple tu.
Okay, hawana tabu. Ni simple.
Yani, lakini hapo pia bado kuna utata kwamba inawezekana kweli Kagera na mchezaji wana mkataba. Wekundu wa Msimbazi Simba tayari wameshamtambulisha.
Lakini na Simba sio vichaa.
Yeah.
Yani Simba nao hawawezi tu kumtambulisha mchezaji ambaye ana mkataba na klabu yake, hawajamalizana na klabu yake.
Kienyeji yenyeji.
Sio Simba hii.
Ni kesi rahisi sana kwa sababu wote wanaonekana wako willing kufanya biashara. Kagera wanaonekana wako tayari kumwacha Mhilu aende na Simba tayari washamaliza. Kwa ni kesi rahisi sana kwa sababu wote wako katika mlengo mmoja. Labda kama Kagera angekuwa anataka kumng'ang'ania Mhilu hapo tungesema kuna issues. Lakini kama wote mnaelekea huko ni kesi tu ya kukaa mkafanya makubaliano yakaisha, lakini inaonekana haikwenda sawa, kuna sehemu haiko sawa bado.
Sawa bwana, jitihada za kutafuta upande wa pili Simba zinaendelea na bila shaka Yusuf Abubakar Mkule atatupa feedback muda sio mrefu akimtafuta kwa uzuri kabisa Ezekiel Kamwaga, kaimu ofisa habari katika klabu hii ya Simba.
Yes.
Tupe upande wa pili bwana, mambo yakoje? Wakati huu pia tukiwashukuru Tigo kwa Luis Jose Miquissone, umeelewa Miquissone, hii ndio replacement yake, lakini ukiangalia takwimu hawajapishana sana kwa maana ya kufunga. Watu wamefunga magoli 9, lakini ambacho anazidiwa Mhilu ni assist.
Assist.
Miquissone bwana alikuwa na assist 10, kwa hiyo akihusika kwenye magoli 19. Umeelewana bwana? Tuanzie kwa quality zenyewe za Yusuf Mhilu.
Yusuf kitu ambacho anaweza kukuofa uwanjani kwanza ni runners. Ana uwezo wa kukimbia wide areas zile zote mbili, pembeni na kushoto, anao uwezo, lakini ana uwezo mzuri tu wa ku mid block, anaweza kufanya unasema counter pressing, mara nyingi huwa anafanya hivyo na amekuwa anaisaidia Kagera kunufaika na kupata magoli ya aina hiyo. Nakumbuka goli ambalo aliwafunga Prison, sijui ni Mwashilindi alienda kumfanyia counter pressing, akauchukua mpira akaupeleka wide pembeni, akafanya movement, akaenda kukaa sehemu ambayo unasema ni sehemu ambayo alikuwa hawezi kufanyiwa marking na defender yoyote, akaweza kufunga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kufanya counter pressing, ni mchezaji ambaye anaweza akakimbia kwenye wide area, na kitu ambacho nadhani kitu ambacho kimepelekea haswa Simba kumtaka Mhilu ni kwamba ukiangalia wingers wote wa Simba hakuna wingers ambao yupo well kukimbia akiwa hana mpira. Mawinga wengi wa Simba wanapenda kukimbia wakiwa na mpira. Ndio maana kwenye mechi ambazo Simba anakutana na timu ambazo zinapenda kufanya mid block, Simba huwa anapata tabu kupata matokeo. Angalia mechi ambazo Simba huwa anacheza na Prison ama Simba.